Kwa lugha nyepesi unaweza kusema klabu ya Kinondoni Municipal KMC imekubali yaishe. KMC wametoa taarifa rasmi kwamba Simba Sports na KMC wamefikia makubaliano juu ya mchezaji Awesu Awesu ambaye walikuwa wanavutana naye. KMC walikuwa wanadai ni mchezaji wao, lakini Simba wakawa wamemsajili baada ya KMC kuvunja mkataba. Taarifa iliyotolewa katika ukurasa rasmi wa KMC inasomeka hivi: Klabu ya KMC inapenda kuwataarifu wana Kinondoni na wadau wa soka nchini kwamba tumefikia makubaliano ya uhamisho wa mchezaji Awesu Ali Awesu na klabu ya Simba Sports. Makubaliano hayo yamefikiwa baada ya vikao vya timu zote mbili. Awesu Ali Awesu amehudumu ndani ya klabu ya KMC kwa takriban miaka miwili akiwa kama kiongozi nahodha. Klabu inamtakia kila la heri mchezaji Awesu Ali Awesu katika majukumu yake mapya. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano KMC Football Club leo tarehe 15 mwezi wa 8 2024. KMC na Simba wamefikia makubaliano baada ya awali Awesu Awesu kujiunga na Simba wakisema hajafuata taratibu na KMC kumshtaki katika kamati ya hadhi na sheria za wachezaji, ambapo baadaye ilionekana Awesu Awesu bado ni mchezaji halali wa KMC na anatakiwa arudi KMC, ila Simba imeamua kukaa chini ya KMC na kumalizana nawe. Ikumbuke kuwa Awesu Awesu alikuwa amesalia mkataba mwaka mmoja, lakini alikuwa amekubaliana na KMC kwamba katika mkataba wake anaweza kuvunja mkataba kwa kulipa release clause ya shilingi milioni 50, ambacho kitu ambacho alifanya, lakini KMC hakukubaliana nacho kwa sababu ili uvunje mkataba na kipengele hicho lazima uwe na sababu zingine za msingi. Ya hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.